Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yuslih lakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah, kumtukuza, kumsifia na baada ya kumtakia Mtume rahma, rehma na amani sallallahu alaihi wasallam, leo baada ya mawiki kadhaa ya mapumziko ya Idi, kabla ya Idi kukawa kuna funga ya Arafa, lakini leo tena inshallah Allah ametuwezesha kwa taufiki yake kuweza kuendelea na ibada hii adhimu. Ama katika mfululizo wa darsa zetu tulikuwa tumeishia katika Muawadhatain na leo ni Suratul Ikhlas insha Allah. Suratul Ikhlas au maarufu Qul huwallahu ahad. Kwanza kabla ya yote, sura hii wahia makia, nayo ni sura ya Maka, ni sura ambayo imemshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka, Makkah al-Mukarrama. Wanachuoni wa tafsiri katika kutubainishia sababu ya sura hii wanasema ilikuwa ni majibu ya washirikina wa Maka waliomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi hapa, an Jabir radhiyallahu anhu anna a'rabiyya jaa ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, hakika bedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ansib lana rabbaka, hebu tupe nasaba sisi ya Mola wako mlezi, tusifie nasaba ya Mola wako. Faanzala Allahu qul huwa Allahu ahad, Allah akateremsha qul huwa Allahu ahad, yani sura hii. Tunasikia tu unasema kuna Allah muumba wa kila kitu, hatumuoni, tumjui. Sisi miungu yetu hii hapa, Lata, Uzza, Manata, masanamu yao yale walikuwa kia itikadi ni miungu. Hebu wewe tupe nasaba ya huyo Mola wako, tusifie nasaba yake ni ipi? Allah akateremsha surati Ikhlas, qul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja tu, sema uambie mpaka mwisho, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ikawa ni jawabu, halikupatikana tena swali juu ya hilo.
Muulizaji au waulizaji wametosheka kwa sababu Allah amebainisha juu ya upekee wake na sifa zake kwamba hafanani na yoyote, kama tutakavyoona tafsiri ya neno baada ya neno. Lakini pia lingine ni juu ya fadhila za sura hii, fadhila za sura hii. Sura hii ambayo ni katika sura fupi kabisa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qul huwa Allahu ahad ta'dilu thuluth al-Quran. Qul huwa Allahu ahad ni sawa na theluthi ya Qur'an. Qul huwa Allahu ahad ni sawa na theluthi ya Qur'an. Na ni sura fupi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameipa fadhila nyingi, utukufu mwingi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha katika hadithi hii kwamba Surat al-Ikhlas ni sawa na theluthi ya Qur'an. Pia katika hadithi nyingine kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari anin Nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema ayajizu ahadukum an yaqraa thuluth al-Quran fi kulli lailatin, hivi anashindwa mmoja wenu kusoma theluthi ya Qur'ani kila usiku? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa innahu man yaqra qul huwa Allahu ahad Allahu samad, mwenye kuisoma sura hii mpaka mwisho, fi lailatin, katika usiku mmoja, faqad qaraa, atakuwa amesoma thuluthul Quran, theluthi ya Quran. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha fadhila za surati Ikhlas, yani kul huwallahu ahad. Pia vile vile hadithi nyingine imefanana na hii aliyopokea Abi Mas'ud kwamba Mtume ameelezea pia surati al-Ikhlas ni sawa na theluthi ya Qur'an. Ni sura ambayo ina fadhila kama anavyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama matumizi ya surati al-Ikhlas ina nafasi sana katika maisha yetu ya kila siku. Ameichagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika matumizi yetu ya kila siku. Wapi na katika jambo gani? Kwanza kabisa, kila baada ya swala, Muislamu baada ya swala, miongoni mwa adhkar au nyiradi kwa lugha nyingine za swala ni pamoja na surati Al-Ikhlas. Na darsa iliyopita tulisema surati Al-Ikhlas, alafu muawadhatani, yani kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, vile vile na Ayatul Kursi, na Ayatul Kursi. Kwa hiyo hizi katika Qur'ani hizi zimechaguliwa baada ya swala, ni miongoni mwa adhkari zake baada ya kila swala ya fardhi zimechaguliwa, ikiwemo surati Al-Ikhlas. Kwa hiyo hiyo ni moja katika matumizi yake. Lakini pia katika matumizi ambayo yamethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kulala, Muislamu kabla ya kulala, miongoni mwa Aya na sura ambazo zimechaguliwa, zimethibitishwa kutoka katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Ikhlas. Ni katika adhkar kabla naum, kabla ya kulala, adhkar ambayo ni maathur, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma Suratul Ikhlas mara tatu, alafu kapulizia katika viganja vyako na kupangusa kupitia hivyo viganja mwili wako wote, na hivyo hivyo kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, ukapulizia viganjani ukajipangusa au ukajifuta mwili wote, na kul a'udhu birabbin nas. Imethibiti sura hizi tatu kufanya hivyo, kuzisoma mara tatu na kupulizia viganjani, kisha ukajipangusa katika mwili kila sehemu ambayo viganja vyako vinaweza vikafika. Ama kuna Ayatul Kursi, hii haisomwi na kupulizia viganjani, inasomwa tu na sio mara tatu, ni mara moja. Lakini hizi Suratul Ikhlas ni mara tatu, na tunafanya hivyo kupulizia kama tulivyoashiria katika viganja na kujipangusa, na kula a'udhu birabbil falaq na kula a'udhu birabbin nas mara tatu tatu. Kwa hiyo ni sura katika matumizi yetu ya kila siku, tumeashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapotaka kulala baada ya kila swala ya faradhi, natakiwa kufanya hivyo. Haya ni matumizi mahsus maalum ya Suratu Al-Ikhlas. Lakini pia matumizi yake kama sura zingine, kwa mtu anaposwali baada ya sura Al-Fatiha akaileta sura hii pia ni kama sura zingine, ma tayassara min al-Quran, ni katika kilicho kichache katika Qur'ani mtu anaweza akasoma baada ya sura Al-Fatiha, swala ya faradhi au swala ya sunna, unaweza ukafanya hivyo. Ukiwa imamu unaweza ukafanya hivyo, ukiwa unaswali peke yako unaweza kufanya hivyo rakaa mbili zile za mwanzo. Kuna kisa ambacho pia kipo hapa. Kuna sahaba mmoja alitumwa akiwa na kikundi cha maswahaba wengine, walitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda sehemu. Katika kwenda kwao, huyu sahaba ambaye alikuwa ni kiongozi akawa anawaswalisha hawa ambao wako chini ya himaya yake. Swala zile za kudhihirisha sauti, akawa anapenda kusoma kila baada ya surati al-Fatiha anasoma surati al-Ikhlas, kul wallahu mpaka mwisho. Ili jambo likawastaajabisha, bali likawa kama limewakera kiasi fulani masahaba. Kwa nini sura hii tu? Waliporudi kutoka uko walipoelekezwa waende na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wakamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, huyu bwana alikuwa akisoma sura al-Fatiha kila baada ya sura al-Ikhlas, kila baada ya sura al-Fatiha, sura inayofuata alikuwa anasoma sura al-Ikhlas. Na jambo hili hatukulipenda kwa sababu hatujaliona kwako wewe, na sura ni nyingi sana, penda kubadilishiwa kama ambavyo wewe tumekushuhudia mara kwa mara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, muulizeni kwa nini. Kaitwa yule bwana akaulizwa, sasa mimi naipenda hii sura sana. Kwa nini unaipenda? Akasema kwa sababu imebeba sifa mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala, za upekee, utakaso wa Allah, ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa. Basi akasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi mwambieni na shuhudieni kwamba Allah naye amempenda. Kama anaipenda sura hii kwa sababu ina sifa za Allah, basi mwambieni kwa kushuhudia nyinyi, mwambieni kwamba Allah naye amempenda. Hichi kisa amekieleza Bi Aisha radhiallahu anhu, Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariya, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka mtu mmoja akiwa kiongozi wa msafara. Wa kana yaqra'u, na alikuwa yule mtu alikuwa akisoma li ashabihi fi salatihim, akiwasomea wale wenzie katika swala yao. Fayaktim bikul huwa Allahu ahad, alafu anamalizia na kul huwa Allahu ahad. Falamma raja'u dhakaru dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, waliporejea wakamwelezea hilo, wakamtajia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume, saluhu, muulizeni, muulizeni. Na hapa tunapata mafunzo kwamba si vizuri kumtuhumu mtu kabla hujajua ana hoja gani. Muulize kabla ya kulaumu, kusema pembeni, muulize kwa nini unafanya hivi. Huenda ukafaidika, huenda na sababu za msingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuzungumza chochote kwanza. Saluhu, muulizeni. Alipoulizwa akasema, mimi ninaipenda hii sura kwa sababu imebeba sifa mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi shuhudieni, Allah anampenda. Kwa hiyo ni sura ambayo tutaweza akawa anaisoma mara kwa mara, naona kwa kuzingatia kilicho ndani yake, akawa anaipenda, na hii sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ambalo tunalolipata hapa ni kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Ni mafunzo adhimu sana kwamba Qur'ani ukiwa unaisoma kwa mazingatio inaleta maana zaidi na kuweza kukufanya wewe ukapata utulivu wa moyo kwa kule kuisoma na kuizingatia. Na ndio maana tulipoanza hata sura Al-Fatiha tukasema, jamani, hii tunaisoma sana hii kila siku, takriban mara 17 tulipiga hesabu kwa swala za faradhi tu, nje ya sunna. Kwa nini mtu asiwe anaifuatilia akawa anaijua kutokana na kukithiri kwa wingi wake wa kusomwa, kusikiliza imamu na wewe mwenyewe unaisoma? Tukaona kuna umuhimu sana wa kuifuatilia na kuifahamu, sio hiyo na baadhi ya sura zingine kulingana na nafasi ya mtu ni muhimu, sababu haya ni maneno ya Allah na anatuambia sisi hapa. Kwa hivyo hii ndiyo suratu Al-Ikhlas. Lakini kabla ya kuianza kuangalia tafsiri yake aya baada ya nyingine, kuna ambao wanaitumia katika minasaba mbalimbali. Ndugu zetu Waislamu wenzetu wakusanyika, Ikhlas 11 someni, ni kwenye mazishi au kwenye kikao fulani, Ikhlas 3 watu wanasoma, kama vile sura Al-Fatiha watu wanasoma. Haya kuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili jambo hili liweze kufaa, lazima liwe lina maelekezo kutoka kwa Mtume. Sasa Qur'ani kuisoma ni ibada, sio unasoma tu unavyotaka. Hata huyu aliyekuwa akiwasomea wenzie sura Al-Fatiha, kiongozi wa msafara, Mtume alitaka kwanza hoja zake ni nini, alafu Mtume akalipitisha kwamba hili ni jambo limepelekea kupendwa na Allah. Mtume akasema hivi, lakini si kwamba matumizi ya Qur'ani wewe unabuni unavyotaka. Hapana, hii haifai. Lazima aliyeshushiwa hii Qur'ani, aliyefundishwa hii Qur'ani na Jibril, na Jibril akaelekezwa na Allah, na yeye akatufundisha sisi umma wake, lazima tuzingatie amesema nini juu ya sura hii, amesema nini matumizi ya sura hii, tufanye nini katika sura hii. Kama tunavyoona, ukitaka kulala soma mara tatu, pulizia katika viganja, jipanguse mwili mzima. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mtu tu kaamua basi Itakuwa kama ni hivyo mtume hana kazi basi. Kama ni hivyo dini inaharibika, kila mtu na jambo lake. Kwa hiyo lazima tukubali kuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsikiliza, kumfuata. Hizi sura anazielekezea nini kwetu sisi? Tufanye nini kwa sura hii? Kwa sura hii tusifanye na vitu kama hivyo, kwa sababu hakuna anayejua matumizi ya hii Qur'ani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna hatari ya watu kupata dhambi, kuingia katika uzushi kwa kuitumia Qur'ani namna hii. Na Ikhlas ni tatu, na akiwa mtu mzito kidogo, mtu maarufu katika msiba 11. Kwa nini huyu tatu yule 11? Hapa tunapata shida. Kumbe inategemea na cheo cha mtu na ualwatani wa mtu. Alam nashrah 7 watu wanasoma kul wallahu 11, lakini wengine wale ambao watu duni wa kawaida Ikhlas tatu tatu tu basi watu. Sasa kuna ma VIP pia wanasomewa nyingi sana Ikhlas. Hapana, si sahihi, si sahihi kabisa kufanya hivyo. Ni lazima turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza alikuwa hasomi Qur'ani makaburini, wala kumsomea maiti akiwa nyumbani, kabla hajaoshwa, akiwa ameishaoshwa, akiwa amewekwa mbele watu waswalie. Wakishamaliza kuswalia hakuna kusoma alhamdu alfatiha, wala hakuna kuleta ikhlas tatu au 11, wala alam nashrah kaburini vile vile. Lakini hizi zinapendwa na baadhi ya Waislamu na kuzitumia sivyo ndivyo, ni makosa. Kama vile mimi huwa napenda kutoa mifano. Huwezi kwenda pharmacy pale ukanunua dawa, nipe hiyo, nipe na hiyo, nipe na hiyo, alafu mwenyewe unafungua unakunywa tena kwa viwango, dozi unayopanga wewe, zitakudhuru. Lazima uelekezwe na daktari, na yule anayeuza dawa hawezi kukupa dawa mpaka aone cheti cha daktari. Daktari ndo kaelekeza, na yeye akikupa ile dawa anakuandikia kwa maelezo ya daktari, kutwa mara mbili, kutwa mara tatu. Kwa nini wamesomea wale mambo haya? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kasomeshwa hii Qur'ani, kawasomesha maswahaba, alafu sisi tunamkiuka kwa kujifanya tunajua zaidi Qur'ani? Kwani kuna ubaya gani bwana? Ikhlas 11 kuna ubaya gani? Ni Qur'ani tu hapo, haina neno, ni sawa. Kila herufi moja thawabu 10, sawa. Matumizi hayo umeyapata wapi? Thawabu 10 ndiyo kila herufi Qur'an, lakini wapi unaisoma na katika jambo gani? Hii ni Suratul Ikhlas. Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya hayo tunapata yale ambayo anayozungumza katika sura hii. Allah anasema qul huwallahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja tu, ahadun, mmoja tu. Tusifie, tupe nasaba ya Mola wako mlezi. Hebu tufahamishe sifa zake Mola wako we Muhammad. Allah anashusha Suratul Ikhlas, qul, sema uambie hao, huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja tu, mmoja. Kuna baadhi ya jamaa wa Kikristo wanajaribu kupotosha. Nyie mnasema Mungu wenu nyie Waislamu ni mmoja, mbona hiyo hiyo Qur'ani yenu kuna miungu 99? Wakristo hao wanajaribu na wao wetu kutafuta mapungufu ya ndani yaliyo ndani ya hichi kitabu, alafu wao wanatukosoa. Sisi mnasema sisi tuna utatu mtakatifu kwa jina la Bwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nyinyi mna 99, afadhali sisi miungu 99. Na nyinyi washirikina pia Waislamu nyinyi mna miungu 99 nyinyi.
Hakuna bwana, ni mmoja tu. Sema anakuletea Allahu Arrahman Arrahim. Wangapi hao? Wanne. Almaliku, Alquddus, Assalam, Almu'min, Almuhaimin, Alazizu, Aljabbar, Almutakabbir. Anakwenda mpaka 99. Haya majina ni ya nini haya? Haya ni majina ya huyo huyo Allah na sifa zake huyo. Hata wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahman arrahim. Wangapi hao? Ananukuu ya Qur'an, japo hawajui na wanataka kujifanya wanajua, lakini ukweli Allah ni mmoja. Hizi zilizobaki ni sifa zake Allah, na hii ndio ismu dhati, jina la hasa la Allah ni Allah. Hizi zingine sifa. Arrahman, mwingi wa rehema, Arrahim, mwenye kurehemu, Almalik, mfalme, Alquddus, ni sifa zake Allah. Aweza mtu akawa ana jina moja, zilizobaki sifa. Fundi, dereva, sifa hizi naona ni sifa, lakini jina lake hasa na ni Musa, ni Mustafa jina lake. Kwa hiyo Allah ana majina 99 ambayo yamebeba sifa zake Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alipotuambia lillahi tis'un wa tis'una isma man ahsaha dakhala aljanna. Allah ana majina 99, atakaye yahifadhi ataingia peponi. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yanayojiri katika ulimwengu uliojaa fujo. Watu wataka kubabaisha, kupotosha, kuleta mambo ambayo sio. Qul, sema Muhammad, waambie, huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja tu. Allahu samad, Allah ndio mwenye kukusudiwa katika kila jambo analolifanya Muislamu, basi atakiwa amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nyingine, lam yalid, hakuzaa. Allah katika sifa zake lam yalid, hakuzaa. Lingine, walam yulad, wala hakuzaliwa. Allah yeye ni mmoja, ni mwenye kukusudiwa, hakuzaa, hakuzaliwa. Anna yakunu lahu walad walam takun lahu sahiba, vipi Allah awe na mtoto na hakujifanyia mke? Huo ni matusi, ni kumkashifu Allah, ni kumshusha hadhi yake Allah, kumfananisha na viumbe Allah ambao wana mapungufu wamewaumba yeye, kusema na yeye amezaa, ana mtoto. Kwa hivyo Allah ana mtoto. Katika Surat Maryam Allah anasema takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqa minhu al-ard wa takhiru al-jibal hadda an da'u lirrahmani walada. Inakaribia mbingu kuchanika chanika na ardhi kupasuka na milima kusambaratika kabisa, kwa kudai washirikina au makafiri Allah ana mtoto. Viumbe vikubwa vya Allah vinakaribia kutoweka kabisa kwa hasira, kutokuwepo katika kutoka katika sura iliyokuwepo, kwa kudai Allah ana mtoto. Matusi makubwa sana. Wama yanbaghi lirrahman an yakuna lahu walada, wala haitakikani kwa Allah kuwa yeye ana mtoto. Sisi wote ni waja wake Allah tabaraka wa taala. Na hoja iliyokuwepo ni hoja haina kichwa wala miguu, kwamba sasa Adam hakuzaliwa, Hawa naye hakuzaliwa, watoto wake. Isa anaye mama tu, baba yake yuko wapi?
Baba yake itakuwa ni huyo. Allah subhanahu wa ta'ala amezivunja vunja hizi hoja kwa hasa wanaodai Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah. Anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa mbele ya Allah kama vile mfano wa Adam. Khalaqahu min tin, amemuumba Allah, amemuumba Adam kutokana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akasema kuwa na akawa kiumbe hai. Mkishangaa mfano wa Isa kwamba hana baba, basi Adam ni zaidi. Yeye hana baba, hana mama. Hawa pia hana baba, hana mama. Isa ni mfano mdogo sana. Na Allah anasema mfano wa Isa ni kama Adam. Na Adam ndio jambo kubwa zaidi. Hana mtoto Allah subhanahu wa ta'ala, lam yalid wala yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Sifa ya kuzaa ni sifa ya viumbe. Umemshusha Allah hadhi yake, umemtusi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amezaa. Allah hana haja, hana hali ya udhaifu na upungufu kama huo. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Sasa hakuzaa, yeye ametoka wapi? Aliyemzaa Mungu ni nani? Hakuzaliwa, kuna aliyemzaa. Yeye yupo, hana mwanzo hana mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo kabla ya kila kitu na atabaki yeye baada ya kila kitu. Hana mfano, yupo, uhai wake hautoweki, sio kama sisi tuna kukomea kwa uhai wetu hapa duniani, tunazikwa sisi, tunakula na kunywa, sisi tumezaliwa, naona sisi tunazaa watoto. Allah hayuko hivyo, ni mfano wa wanadamu, udhaifu wa wanadamu. Hawezi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa kama hizo, ni udhalili kabisa na ni unyonge kabisa, na sifa za viumbe, sio sifa za muumbaji. Halafu katika maajabu ya jamaa zetu wa mlengo wa kushoto hawa, anasema pia huyo huyo, kuna wengine wanasema Isa ibn Maryam huyo huyo, wengine wanasema ni Mungu, wengine hao hao wanasema ni mtoto wa Mungu. Wao hawakubaliani na huyo huyo, baadhi wanasema ndio Mungu, wengine wanasema huyu ni mtoto wake. Hawa wanaosema ni Mungu, Mungu anateswa tena na kuuliwa na aliyewaumba. Inakuwaje? Haya ni mtoto, hawa wanaosema ni mtoto, mtoto anakamatwa, anateswa, alafu baba yake anaangalia namna hiyo. Tutaona hoja zote hazina mashiko. Qur'ani ndio inayosema ukweli, lam yalid wala yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuwa kufanana na yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na yote, laisa kamithlihi shay'un, hakuwa mfano wa yote Allah tabaraka wa taala. Ama kuna sifati la, kuna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu sifa hizi, kuna sifa ambazo ni za maumbile tunazo sisi. Sasa kuna baadhi ya Waislamu wanachanganya baina ya sifa za Allah na mtazamo wa sisi viumbe wanadamu tulivyo. Mfano, Allah tabaraka wa taala anayo miguu. Allah katika sifa zake anayo miguu. Ukisema hivi, astaghfirullah, astaghfirullah, ana miguu, anakufuru huyu, anayo miguu. Allah anao uso, Allah anayo mikono. Ukisema sikia, sikia dini mpya kweli hapa, sikiliza kufuru. Na siku moja na tafsiri namna hii, bwana mmoja tu Niulize nikwambie. Anasikitika, kufuru kubwa hii. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allah anayo miguu, anayo mikono. Qur'ani imesema hivyo, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimesema hivyo. Sasa iko vipi mikono yake, ikoje miguu yake, uso wake Allah ukoje? Yaliku bijalali, inafanana na utukufu wake Allah, haikuwa mfano wa chochote katika viumbe vyake. Yukoje Allah anajua mwenyewe, lakini hafanani na chochote. Ndio itikadi sahihi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia hata sisi wanadamu, sisi tuna miguu miwili, kuku anayo miguu miwili. Je, ile ni kama hii? Tofauti. Tuna kichwa, kila mmoja kichwa chako ni kama cha kuku, tofauti. Kwa hivyo Allah anayo mikono, anayo, ni kama yetu? Ikoje? Yaliku bijalali, inafanana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Imam Malik aliulizwa, kaifa stawa Allah subhanahu wa ta'ala, vipi Allah alivyo katika arshi yake? Kaifa stawa Allahu ala arshi, Allah vipi alivyo katika arshi yake? Imam Malik rahimahullah akasema al-istiwa'u ma'lum, kule kuwepo katika arshi ni jambo linajulikana, kwa sababu Allah ameeleza ar-Rahmanu ala al-arshi istawa katika surati Taha. Wal kaifia majhul, namna gani Allah yupo kwenye ile arshi, hilo halijulikani, hakuna anayejua. Wasualu anha bid'a, na kuuliza kuhusu Allah yuko vipi katika arshi yake ni uzushi, ni bid'a. Masahaba walikuwa hawaulizi maswali yao, lakini kuwepo Allah katika arshi yake ni jambo linajulikana, Qur'an imeeleza. Yukoje kwenye ile arshi yake ni kitu ambacho hakijulikani. Kaifiyatu majhul wasualu anha bid'a, ndivyo ilivyo. Ehe, Allah ana mikono, ana mikono. Tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametukuka yule ambaye katika mkono wake kuna ufalme. Anao mkono, anao, kasema mwenyewe. Ukoje? Unalingana na dhati yake na utukufu wake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Haufanani na chochote, hafanani na yeyote Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunazungumza, Allah naye anazungumza. Hii Qur'an maneno yake. Uzungumzaji wa Allah ni kama wetu? Hapana, hafanani na chochote katika kuzungumza kwake Allah. Sasa watu huwa hawafahamu itikadi sahihi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Allah yupo juu ya arshi. Mtume anasema yanzilu rabbuna fi kulli lailati, Allah Mola wetu mlezi huwa anateremka kila usiku ila samai dunia, mpaka katika mbingu ya dunia. Watu wa bid'a wanajenga hoja, anashuka vipi hapo? Kama vile mtu anavyoshuka kutoka kwenye mnazi. Maswali gani haya? Anashuka kulingana na anavyolingana na utukufu wake, anajua mwenyewe anashuka vipi. Hatukuambiwa ile namna anavyoshuka, lakini Mtume anasema anashuka, na kabla ya alfajiri anarudi Allah katika arshi yake. Anarudi vipi? Anajua mwenyewe. Masahaba walikuwa hawaulizi hivyo, walikuwa wanatosheka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah ana miguu, ana mikono, ana uso, ana alivyojisifia yeye. Na katika tauhidul asma'i wa sifat, katika aqsam tauhid thalatha, vigawanyo vya tauhidi vitatu, tauhidi ya tatu ni tauhidul asma'i wa sifat, Tauhidi ya kuthibitisha majina yake Allah na sifa zake, kama wasafa nafsahu fi kitabihi, kama alivyojisifia nafsi yake mwenyewe Allah katika kitabu chake tukufu cha Qur'an, au kama wasafahu rasuluhu, au kama mtume alivyomsifia, mtume alivyomsifia Allah, yupo hivi, yupo hivi. Basi tutosheke na hayo. Lakini sasa analaumiwa mtu kutafsiri Qur'an. Tabarakalladhi biyadihi almulk, ametukuka yule ambaye katika mkono wake kuna ufalme. Usiseme mkono wako, utakufuru. Usiseme mkono, uwezo. Ye mwenyewe kasema mkono, yani biyadihi. Wewe mbona unasema uwezo? Tafsiri ya uwezo umeipata wapi? Kwamba isiwe mkono useme uwezo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo watu wengi hawajui. Hata ukisikia ile mwezi wa Ramadhani, tafsiri za Jalalain, mambo kama haya mtu anapindisha, anapata tabu, anapita huku anarudi huku, kwamba sifa za Allah hawataki kuzithibitisha kama alivyothibitisha mwenyewe Allah katika kitabu chake, kama alivyomsifia Mtume katika hadithi zake. Mtume hakuwa anawaambia masahaba hapa mkono sio mkono, maana yake mtakufuru, hapa ni nguvu. Mayahudi walikuwa wana mkashifu Allah, anasema baada ya kusikia Allah anasema man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, ni nani atakayemkopesha Allah mkopo mzuri, fayudhaif lahu adhafan kathira, na Allah atampa nyongeza nyingi sana. Mpaka Mayahudi wasema, kumbe huyo Allah mwenyewe fakiri wa sisi ndo matajiri. Unaona, anataka mkopo. Mayahudi Allah akasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqiru. Allah amekushasikia kauli ya wale ambao wanasema hakika Allah ni fakiri wa nahnu aghniya. Allah anasema na mimi ni tajiri, si filisika. Pia wakafika mahali wanasema yadullahi maghlula, mikono ya Allah imefungwa, imefungwa, hautoi. Anatangaza tu watu watoe, wamkopeshe. Allah anasemaje? Bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake Allah imekunjuka. Yanfiq kaifama yasha, anatoa vile anavyotaka kuwapa waja wake. Akusema wameniambia mimi nina mikono, mimi sina mikono mimi. Kajibu vile vile, mikono yake Allah imekunjuka, anatoa anavyotaka. Yadahu mabsutatani. Sasa hii ni Qur'ani, mbona tunaikosoa tena Qur'ani? Ina maana Qur'ani sisi ni mafundi zaidi wa kuijua kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliko masahaba? Hapana, ni ukosefu wa elimu na pia ni utovu mkubwa wa adabu kujifanya sisi twaijua zaidi Qur'ani kuliko Mtume, kuliko masahaba, kuliko tabiina, kuliko tabi tabiina. Kwa hiyo itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa wengi hawaijui, ni kuthibitisha sifa zake Allah kama alivyothibitisha mwenyewe katika Qur'ani na kuziamini sifa hizo kama alivyomsifia Mtume, kumsifia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah anasema qul, sema Muhammad, waambie huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja. Huwa, yeye Allah, ahadun, ni mmoja. Bilali wakati amesilimu, Umayya bin Khalaf ndio aliyekuwa bosi wake, akakusanya makafiri wenzio wakawa wanampiga, wanamtesa, walimpiga sana, vua nguo, tandika, choma kwenye mawe yaliyokuwa na moto. Bilali mpaka ikafika hatua sauti haitoki tena kwa kipigo, umechoka, adhibiwa. Na nani kakwambia uingie kwenye dini ya Muhammad wewe? Tutaendelea kukuadhibu mpaka uachane na hii dini.
Bilali kafika hatua anabaki kusema ahadun ahadun ahadun, mpaka sauti imekatika ikabaki ishara tu ya kidole namna hiyo, naashiria mbinguni, ahadun, Allahu ahadun, kabaki ahadun ahadun. Jinsi masahaba walivyokuwa wamefahamu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kul, sema, huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja tu. Allahu samad, Allah ndiyo mwenye kukusudiwa katika mambo yote, watu wamkusudie Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiyo mwenye kuweza na kusababisha kila jambo, yeye ndiyo mwenye kuweza kukuneemesha kwa kila hali, kukutoa katika matatizo. Tumkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani iwe Isa ibn Maryam ni Mungu kazaliwa, katoka katika utupu wa Bi Maryam, Mungu huyo tena. Mungu anatoka kwenye tupu. Mungu huyo anafungwa nepi, anajisaidia. Mungu huyo kweli, hadhi ya Mungu wewe unamfanya mwanadamu katika hali ya namna hiyo awe Mungu kweli? Hawezi kuwa Mungu, hawezi kuwa Mungu. Mungu kalelewa, ananyonya, kana kichanga kinabebwa, kina engwa engwa, kisije kikaingia kwenye matatizo. Unajua watoto wadogo jinsi tunavyowaangalia majumbani, tunavyowahami na majanga mbalimbali. Hebu rudisheni, kuna mapikipiki yanapita, rudisheni. Mungu awe anaangaliwa hivyo. Mungu matusi makubwa sana. Alafu huyo huyo Mungu akakamatwa na aliyewaumba, wale ambao yeye kawaumba, wakamkamata, wanamtesa, analalamika, ah, Mungu bali. Alafu wasema wakamuua kwa itikadi zao, wakamuua kwa mateso makali msalabani. Sasa ukiuliza sasa Mungu ilikuwaje? Sema amefanya hivyo akaacha watu wamtese ili awakomboe kutokana na madhambi yao. Ah, sasa mbona anafanana na sisi tena? Ni mwanadamu, alizaliwa, alikuwa anakula, anaumwa, anaona udhaifu, analala. Sema aliingia kwenye tumbo la Bikira Maria atoke mfano wetu. Vitu ambavyo akili pia ukitulia bila hata aya wala hadithi, unaona ni mambo ambayo haya katika utaratibu. Kwa hivyo huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, na wala hakuzaliwa. Lingine, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala kuwa mwenye kufanana na yoyote. Baada ya hii Suratul Ikhlas ambayo ni fupi mno, katika sura fupi ambayo ina aya 4, iliyokuwa fupi zaidi Suratul Kauthar, hii inafuatia kwa ufupi. Baada ya hiyo tutaingia surati Al-Masad. Surati Al-Masad ambayo maarufu surati Tabbat Yada, wa hiya makia, nayo ni ya Maka, imeshuka mtume akiwa Maka. Hii sura imeshuka mtume akiwa Maka, miongoni mwa sura za mwanzoni mwanzoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kushuka sura hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Saada ila Safa, alipanda juu ya mlima Safa. Wanada qaumahu, akawaita jamaa zake watu wa Maka, ya bani fulani, halumu bani fulani, akawaita kwa koo zao, njooni njooni. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kipenzi cha watu wa Maka, mpaka wakampa jina ni As-Sadiqu Al-Amin, ni mkweli na mwaminifu. Alikuwa hakuna kijana anayependeza na mwenye sifa hizi Maka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkweli, mwaminifu. Lakini hali ilibadilika ya kuwa ni mkweli na mwaminifu na kupendwa na watu kubadilika kidogo. Wanachuoni wanatuambia tokea siku alipowatangazia watu kwamba yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwalingania waache kuabudia masanamu. Hapa wasema wanachuoni, tabaddala hubbu Quraish lahu bughdha, mapenzi ya Makuraishi yakabadilika yakawa ni chuki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasidquhu kadhiba, na ukweli wake ukabadilika ukawa ni uongo. Alafu wa amaluhu huzwa, na matendo yake yakaonekana ni uzushi kabisa. Wakati gani? Mundu daahum ila ibadati llahi wahdahu la sharika lahu, tokea siku walipowaita wao kuwaelekeza katika kumwabudu Allah peke yake asiyekuwa na ushiriki, hapa hali ikabadilika. Lakini pia mwanzo mwanzo ilikuwa ni hapa, Mtume alipanda kwa kuamrishwa na Allah kwamba watangazie wewe ni mtume, hakuna sasa kuficha ficha, watangazie. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatangaza wazi. Hii ilikuwa ni dawa jahra, dawa sasa ya wazi, mimi ni mtume, ili alifai nafaa ni kadha kadha. Bwana Mtume alipanda katika mlima wa Safa pale Maka. Kwa wale ambao wamekwenda haji, utakuwa mfano hao ambao wamerudi juzi, wengine wako njiani. Ukieleza Jabal Safa watu wanakuwa wanaelewa, sababu katika mambo ya kihistoria wanatembezwa wakaonyeshwa, hapa Mtume ndio ilitokea hivi, ilishuka tabbat yada, hapa kulikuwa hivi, pale ilikuwa tukio hili, mambo mengi ya kihistoria. Mtume alipopanda akawaita kaumu zake, jamaa zake, kila mmoja akatamani kwenda kumsikiliza, si sauti ya Muhammadi eh. Waliobaki kihistoria labda watu wazima, wakongwe, watoto, wagonjwa, na hata aliyebaki, nenda vizuri, nenda ukamsikilize vizuri Muhammad, uje uniletee habari zake, anasema nini. Hawezi kuwaita watu, watakuwa na jambo muhimu. Watu walipokusanyika sasa, ameridhishwa na wingi wa watu, kila upande wamejaa. Alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya kutaka kujua kwanza, mpaka sasa bado wananikubali hivi? Jamani, nikikuambieni ng'ambo ya hili jabali huku nyuma yangu kuna maadui wanakuja kushambulia watu wa Maka, mtaniamini? Naam, wote kwa pamoja, ndio ndio ndio. Ma jarabna alaika kadhiba mundu nashatika ila alana. Ndio maneno ya watu wa Maka, wakamthibitishia Mtume, hatujawahi kusikia uongo tokea unanyanyukia katika makuzi yako mpaka sasa, tutaamini kabisa. Mtume akaona sasa hapa ni mahala muwafaka, sasa hebu nilitupe ili ninalotaka kuwaambia. Mbia jamani, kuanzia leo nakuambieni mimi ni mtume na nimetumwa kwenu nyinyi, ni muonyaji juu ya adhabu kali kama mtaendelea kuabudia masanamu, na ole wenu mkakataa yale niliyokuja nayo, bali ni juu yenu kunifuata mimi ili kuweza kupata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kila mmoja Wengine nyuso zimekunjika. Ammi yake ambaye ni Abu Lahab ametajwa kwenye hii sura, ndio wa kwanza. Ya Muhammad, Muhammad, tabalaka ya Muhammad, alihadha jamaatana, nimeangamia we Muhammad, hivi jambo hili ndio umetukusanya sisi hapa. Na siku zote ukitaka kujua sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, simama katika haki. Tatokea wengine ndugu zako umezaliwa nao sasa wanakupiga vita wewe, sio majirani au watu wa mtaani. Katokea mtu umezaliwa tumbo moja, baba mmoja, ataanza kuwa adui yako. Huyu ni baba yake Mtume mdogo, ammi Rasulillah. Umeangamia wewe Muhammad, kwa jambo hili ndio umetukusanya hapa. Faanzala Allahu jawaban fi haqqihi, Allah akateremsha sura hii ikiwa ni jawabu kwa haki ya maneno mabaya aliyosema, tabbat yada abi lahab, mpaka mwisho. Jawabu naye mwenyewe akataja Abi Lahabi, tabbat yada abi lahabi wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, naye mwenyewe ameangamia. Hii ndio sura Lahab ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshushiwa kwa ule ujumbe aliyoufikisha. Amezungumzwa vibaya, Allah akamkingia kifua na kuleta sura kamili jawabu kwa yule amia, tena na akatajwa jina pale. Walikuwepo wengine hawana hata nasaba na Mtume, walikuwa kwanza wanatafakari yale maneno, lakini yeye ndo kimbele mbele, kwa Muhammad umeangamia, jambo hili ndio umetukusanya. Maana yake upuuzi huu tulifikiri umetuitia jambo muhimu sana. Na hata wewe kwenye kikao cha familia cha ukoo, ukaona mambo yanakwenda sivyo ndivyo, hebu samahani kidogo, mwenyekiti wa kikao, hapa kidogo kuna jambo naona sivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kadha kadha kadha, na Mtume amesema kadha juu ya hili pia. Mtume alikuwa anaishi hivi na tu mambo ya kutuambia hapa bwana, mambo gani bwana? Hebu endelea bwana, endelea. Yaani kila wakati mambo ya dini tu ndio ustadhi sana siku hizi eh? Wallahi, ni baba yako mdogo, ni mjomba au ni shangazi, unatuharibia kikao. Sisi tuna majanga mangapi hapa tumeacha, tumesahau kwenda kufanya tambiko, tunapanga mipango hapo, unatuletea mambo gani? Wanataka kwenda kwenye mzimu wakatambikie. Wewe umeanza jamani, inna shirka la dhulmun adhim. Allah amesema hakika ushirikina ni dhulma kubwa, dhambi kubwa sana. Acheni jambo hili jamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema min akbar al-kabair al-ishraku billah. Hujamaliza hii hadithi utavamiwa. Wewe unaona kikao kimekushinda, tupishe hapa, sio msikitini hapa. Wallahi haya labda ukae kimya, naona, au uchangie, ulete maneno pale mazuri ya kuunga mkono, sawa. Siku zote upendezi kama wewe umesimama aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaambiwa mengi, utatengwa, utachukiwa. Na baadhi yetu hapa tupo kwenye mambo kama haya, nakaa kimya, nitasakamu hapa, mimi hapa nitatengwa, nitakuwa mgeni wa nani? We mgeni wa Allah, unaogopa nini? Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayk. Allah anamwambia Mtume, ewe Mtume, fikisha ulioteremshiwa, fikisha amri. Fa in lam tafal fama ballaghta risalata, usipofanya hivyo itakuwa hujafikisha ujumbe wake Allah. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakulinda na shari za watu. Wewe wataka nini?
Fikisha bwana, fanya tablighi, fikisha, jitoe katika dhima. Ukikaa kimya, huyu bwana alisoma soma dini, lakini ya Rabbi alikuwa hatuambii, kumbe haya mambo hayafai. Ya Rabbi, angetumia fursa kutuonya, kutukataza, tungeacha, lakini kwenye vikao alikuwepo huyu. Unaona wanakugeuka sasa. Kwa hiyo kujitoa katika dhima kama hizi ni vizuri watu kuambiana, pia unapata thawabu, na usichukulie mtapingwa, huenda ukawaongoa watu, ongoka. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha sura hii. Lakini kabla ya tafsiri ya sura hii, aya baada ya aya, tunapata funzo adhimu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda juu ya mlima Safa na kuwaita jamaa zake watu wa Maka, halumu halumu, njoni, ukoo fulani, ukoo fulani, njoni. Kwa nini? Enzi za wakati huo hakuna vyombo hivi vya kisasa. Lau kungekuwa na kituo cha television, Mtume kwa nini apande juu ya mlima? Bali yeye katumwa ulimwengu mzima, angeenda tu kwenye channel yoyote akaanza kutangaza watu waache maasi, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii tunayozungumza hapa, hii darsa hii yaweza ikarushwa ulimwengu mzima wakaiona sasa hivi. Sasa kwa nini Mtume akapanda juu ya mlima? Zama za wakati ule hakuna nyenzo kama hizi. Kwa hiyo ilikuwa pale kwanza aweze kusikika, sauti yake ifike mbali, pili aweze kuonekana na jamii ya watu waliomzunguka pale. Hapakuwa na spika, Mtume angeshika spika tu. Sasa leo mtu anakuja, nyie basi kama kusoma maulidi ni bid'a, ni haramu, basi na nyie toeni spika kwenye misikiti yenu. Spika Mtume hakutumia kweli, kulikuwa hakuna spika. Ndio maana anapanda juu ya mlima. Angetumia hizi wasail haditha, vitendea kazi vya kisasa kama vingekuwepo. Kwa nini Mtume atoke Maka hali ya kuwa anajificha usiku wa manane na Abubakar hao wakaingia kwenye pango siku tatu mchana na usiku wa pale, alafu wakatoka pale wakaletewa vipando ndo wakapanda kwenda zao Madina. Madina na Maka au Maka na Madina ni kama Tanga na Arusha. Kwa nini apande mnyama Mtume sasa kama kuna Prado? Mtume angeingia tu kwenye gari VAT imeletwa hapo, Mtume angeingia akaweka kishoka, Abubakar ndo anaendesha. Lakini kulikuwa hakuna hivi vitu. Kwa hiyo hatukukatazwa kutumia vitu vya kisasa vya kidunia, lakini tunachokosoa na ambacho si sahihi ni kuleta uzushi katika mambo ya dini ambayo aliishi nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya swala, mambo ya funga, mambo ya haji, mambo ya ndoa, kuna mengi watu, kila ibada unaona imechafuliwa. Sasa ukikosoa nyie kila kitu mnamfuata Mtume, ndio. Mbona mmeweka mafeni msikitini kwenu? Mtume kulikuwa na feni kwenye msikiti? Halafu na zile spika msikiti wa Mtume zilikuwepo? Hazikuwepo. Na nyie mna bida, basi mnafanya bida. Msikiti wa Mtume ilikuwa paa lake ni makuti ya mtende, nyie mbona mmeweka bati la msaufu? Wewe si umekuja na gari hapa? Mtume aliwahi kupanda gari? Anataja vitu vya kidunia, sisi tunazungumzia dini, yeye anataja vitu vya kidunia. Kwa hiyo utaona tunapishana, tunajadili dini inaharibika, na nyie mmezua hili moja mbili tatu, alafu wataja mbona baskeli ilikuwa hamna enzi za Mtume, wewe umekuja na baskeli. Juzi hapa tumeswali Idi, Idi zaswaliwa misikitini, Mtume hakuswali Idi msikitini hata siku moja.
Ukiuliza, kwani kulikuwa na mvua bwana, mbona nyie mnaswali msikitini? Mtume alikuwa anaswali Idi viwanjani. Kila kitu mpaka mtume. Kila kitu mpaka mtume, kila kitu. Ndio inavyotakiwa katika hii dini. Anaanza kutaja vitu vya kidunia. Hii simu smartphone hii mtume alitumia, mbona wewe unayo? Kwa hiyo na wale wasiojua sasa wanashangilia, msalie mtume, msalie mtume. Wewe umebaki peke yako au mpo watu wawili mnazomewa, msalie mtume, wape vidonge vyao. Anaonekana anazungumza kitu cha maana, kumbe anapotosha, na wewe ndio unawaleta watu katika barabara, katika reli, katika mapito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sura hii yatukumbusha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia mlima kama nyenzo ya kuonekana kwa urahisi na watu wote, na pia kusikika sauti yake, kwa sababu watu wamefika ni wengi sana. Ukiwa juu sauti inaenda mbali. Kwa nini aumize koo lake wakati kuna spika? Angeshika spika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vitu kama hivi watu hawajui, yanaleta ushabiki. Dini wanaifanya kama vile Yanga na Simba au kama vile vyama vya siasa. Hapana, hii ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo sababu ya kushuka surati Al-Masad, yani tabbat yada abi lahabin wa tabba. Allah anasema tabbat yada abi lahabin wa tabba. Wakati wa adhana Imam siadhini kabisa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na yeye mwenyewe pia ameangamia. Hapa kabla ya kuendelea, ndugu zangu, Abu Lahab katangaziwa kuangamia. Anayetoa tangazo hilo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo tutaiona hapa. Allah anasema sayasla naran dhata lahab, hatauingia moto wenye mwako mkali. Anatangaziwa sio kuangamia, kuna kuingia katika moto wenye mwako mkali. Kutaka kujua Qur'ani ni maneno ya Allah, sio maneno ya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, si maneno yoyote. Abu Lahab, hii aya imeshuka kaisikia, hakusilimu na alikufa hivyo hivyo, hakutamka shahada. Na mkewe pia ametangaziwa laana na adhabu ya moto, lakini hakufika mahala mkewe Ummu Jamila Kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah au Abu Lahab au wote wawili. Kitu gani kilichowazuia wasitamke shahada? Allah kishatangaza hawa ni watu wa motoni. Wangetamka shahada wangekuwa ni Waislamu, na mtu hata afanye nini katika ukafiri, akiingia katika Uislamu yale ya nyuma yote, al-Islamu yajubu ma qablahu, Uislamu unakata kabisa yale yaliyokuwa kabla yako, mtu anaanza ukurasa mpya. Kwa hiyo hakusilimu, hakutamka shahada yeye wala mkewe, wamekufa hivyo hivyo. Kwa nini? Qur'ani ni kweli maneno ya Allah. Hawezi Allah kusema hivi alafu ikawa kuna vinginevyo tofauti na hivi. Nifika mahali walitamka shahada bwana, walisilimu. Sasa hii aya mbona imesema wataingia motoni? Kwa hiyo huu ndio uhakika wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabbat yada abi lahabi, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahab, wa tabba, na yeye mwenyewe. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitosaidia yeye mali yake wala alichokichuma. Ni kama ile aya yauma la yanfa'u malu wala banun, siku ambayo mali haitomfaa mtu wala watoto kumfaa. Hii mambo ya mali watoto ni hapa duniani, weza kukufaa, lakini huko kama hukuviandaa katika wema viwili hivi, miradi yako, watoto wako, hawawezi kukufaa tena siku hiyo ya Kiyama, bali hata watoto utawakimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ma aghna anhu maluhu, haitamsaidia yeye mali yake, wa ma kasaba, na wala alichokichuma. Tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatba'u almayyita thalatha, vinavyomfuata maiti ni vitu vitatu. Akavitaja Mtume jamaa, alafu maana jamaa ni familia, ndugu wa karibu, marafiki, hao wote ni ahli. Kingine cha pili ni mali ilizopatiwa mwili wako kwenye gari lako, lakini litarudi lile gari, takusindikiza tu. Alafu kingine sindikiza ni matendo mema au maovu, yote vina sindikiza. Cha tatu Mtume anasema farji ithnani, viwili vinarejea, wa yabqa ma'ahu wahid, inabaki pamoja na huyu maiti kimoja. Yarji'u ahluhu wa maluhu, jamaa na mali vinarudi, wa yabqa amalu, inabaki matendo. Kwa hiyo haya matendo ikiwa ni ya kheri, alhamdulillah, ikiwa ni ya shari, mtihani. Ndio ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab, atauingia moto wenye mwako mkali. Huo moto Allah sema ni wenye mwako mkali sana, atauingia Abu Lahab kwa kumfedhehesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomfedhehesha hadharani, na Allah kashusha hii sura hadharani na inasomwa mpaka siku ya Kiyama. Haijalishi huyu ni baba yake Mtume, tumwangalie kwa staha kiasi fulani, tusimtaje kwa ubaya, asitangaziwe adhabu kali. Ni ndugu yake, ni mzazi wake Mtume huyo, sababu yeye huyo na mzee Abdullah bin Abdul Muttalib ni ndugu. Kwa hiyo kuna nafuu fulani juu ya maneno makali, asizungumze maneno makali, hiyo haijalishi. Na mnasaba haimfai mtu pale ambapo atakwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto wa shekhe yule, mbona anafanya pamoja na kufanya yale, lakini mtoto wa shekhe ndo nini sasa? Akiwa mtoto wa shekhe ndo nini? Ana heshima yake. Heshima gani? Mtu mpuuzi namna hiyo. Wapo watu namna hiyo. Anasema sayasla naran dhata lahab Ataingia moto wenye mwako mkali. Wa mraatuhu, na mkewe pia. Ummu Jamila ataingia katika moto wenye mwako mkali. Kawaida ya mke, sio wote lakini wengi, mume akiwa muovu basi na yeye anaungana naye. Kwa nini huyu mke naye ametangaziwa? Naye alikuwa anamsaidia mumewe katika kumfanyia adha mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shirikiana na mke. Chunguza sana, ikiwa mume atakukasirikia wewe na mkewe pia atakukasirikia. Chunguza sana, sababu wakiwa kitandani wanaambiana, huyu jamaa ananiudhi kweli kweli, siku hizi simpendi hata kumuona. Wanapita wanatoa salamu, mke naye haitiki, sababu umemuudhi mumewe. Hata kama yule mume ana makosa, na huyu mke naye anaungana naye, nakuchukia wewe. Na pia ole wako umuudhi mtu, umuudhi mkewe, na huyu mume pia atakukasirikia vile vile, wanaungana. Wa mraatuhu, na mkewe, hamalatul hatab, mchukuzi wa kuni. Mchukuzi wa kuni maana msaidizi, msaidizi. Huyu anachukua kuni, huyu anapika, saidiana. Na mkewe pia mchukuzi wa kuni. Fi jidiha hablun min masad, katika shingo yake kuna kamba madhubuti iliyosokotwa. Wachukuzi wa kuni enzi hizo walikuwa wakienda kuchukua kuni, anakuwa na kamba anaizingazinga katika shingo yake. Fika kule akusanya kuni, anachukua kamba anafunga. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na yeye mwenyewe. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomfaa haitomsaidia mali yake na alichokichuma. Sayasla naran dhata lahab, ataingia katika moto wenye mwako mkali. Wa mraatuhu, na mkewe, hamalatul hatab, mchukuzi wa kuni. Fi jidiha hablun min masad, katika shingo yake kuna kamba madhubuti iliyosokotwa. Kwa hivyo tutaishia hapa inshallah kwa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, akituwezesha tutaendelea na sura inayofuatia kutokana na mfululizo wa sura jinsi zilivyo, toka sura Al-Masad inayofuatia hivyo hivyo biidhnillah tabaraka wa taala. Labda kwa wasaa wa dakika mbili, kama kuna sehemu mtu hakuelewa anaweza akauliza. Naam, Sheikh.
Samahani, na maswali mawili kidogo hapa watapata muda.
Naam.
Swali la kwanza nilikuwa kuuliza katika hizi sura tulizosoma za Maidataini hapa pamoja na hii Suratul Ikhlas, labda ukasema kwamba tunatumia hata wakati wa kulala. Sasa je, kwa mfano na mtoto ambaye hajaweza hata kutamka kusema chochote au mtoto mchanga, je, yule tamfanyia dua gani ya kinga? Maana unakuta kuna wale wengine wanatumia sijui kitunguu saumu, ukiwauliza wakwambia oh, sijui ile harufu inafukuza mambo mabaya. Je, jambo hili ni sahihi? Na swali
Sio sahihi Sheikh. Vitunguu saumu vitunguu saumu vinafukuza mashetani wabaya. Nani kakwambia maneno haya? Lazima athibitishwe. Wewe una Qur'ani unatumia vitunguu saumu vya nini? Soma Qur'ani, jipanguse, afu mpanguse na mwanao basi. Asi Sheikh, sababu ni mtoto mdogo. Lakini akishaanza kuja madrasa, ambia asome mwenyewe, mtoto asome mwenyewe. Qul wallahu binnas rabbil falaq. Watoto kuna madrasa wakihudhuria wanajua hizo, asome mwenyewe, mzoeshe hivyo. Mtoto hataonekana na wachawi, sio vitunguu saumu, wala mashetani hawezi kusogea. Allah anamlinda. Umeelewa? Hilo la kwanza. La pili,
la pili nilikuwa naomba kuuliza, kwa mfano kwenye kuomba dua kuna wale wanaojifanya wajuzi wa lugha kidogo wakaitumilia kwa mfano kama hii Qur'an, Ukatumia hizi sifa hapa na kuongezea mfano alladhi lam yalid wa lam yulad, je, ile inafaa?
Kwenye dua.
Yaani ukatumia kwa hizi sifa, mfano umeomba dua zako, sasa unakuja kutia sifa za Mwenyezi Mungu, sasa ukatia hii Suratul Ikhlas pia katika kuitia kwako, yani ukaiwekea kwamba kiunganishi fulani hivi, alladhi lam yulad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sasa hii dua itakuwaje ambaye hakuzaa hakuzaliwa? Sasa sisi tunamuomba Allah dua, dua ni maombi. Sasa hii hakuzaa hakuzaliwa inakujaje sasa?
Yaani umeanza tu kwa urefu, umekusudia ni kwa urefu, sasa kwenye kutia ni sifa vile na ukaiunganishia na hii, yaani unakuta wengine mpaka Qur'ani wanaitilia kule, lakini wanaitia na vionjo kidogo.
Kama ni mfano, kabla ya kuomba dua unamshukuru Allah, salia na Mtume sasa ndio inavyotakiwa. Kuna dua, sio zote. Kuna dua inabidi uanze hivi. Sasa kama alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wassalatu wassalam ala ashrafil, hamna shida, hiyo haina shida, hiyo haina shida. Unamtaja sifa za Allah haina tatizo. Naam, Sheikh.
Kuna swali ambalo mara nyingi linakaririwa na kuna baadhi ya mashehe ambao sio wa kisunna wamefanya kama ni biashara, tuseme ni biashara, wanatengeneza Ayatul Kursi katika kama urembo fulani, alafu wenyewe wanajinasibisha kwamba hii ni kinga, alafu pia ni urembo. Kwa hiyo ukiweka ndani ya nyumba yako kwamba haina haja kutafuta kinga nyingine, kwamba ni dua ile, kwamba itakuwa ndio kinga mojawapo, lakini inawekwa ukutani inakuwa kama pambo, yani ilivyotengenezwa kama ua fulani, lakini wao wanasema kwamba ile ni dua vile vile sawa na ni kinga. Je, kisheria hapo unaweza ukaambia nini? Maana
Haifai, haifai, ni shirki na pia ni kudhalilisha Qur'an. Haifai kabisa. Kinga haiwekwi ukutani. Mtume hakusema hivyo, kwa sababu hata masahaba walikuwa na nyumba zao, angewaambia chukueni tu Ayatul Kursi bandikeni ukutani. Ayatul Kursi inasomwa kabla ya kulala, sio inawekwa ukutani, inasomwa. Kul wallahu inasomwa, bil falaq rabbin nas inasomwa kama tulivyoelekeza. Unasomea mara tatu kila sura, viganjani napulizia, najipangusa. Sio akusema Mtume kuweka ukutani. Hiyo ni kudhalilisha. Qur'ani haiwezi kuwa pambo la nyumba, ni kuidhalilisha. Qur'ani haiwezi kuwa ni kinga ya watu wa hiyo nyumba kwa kuwekwa ukutani. Huo ni ushirikina. Wewe unaumwa malaria, umepewa vidonge vya mseto na dokta, unaviweka mezani tu ndio utapona. Dokta akakwambia umeze, wewe viweka ukutani au viweka mezani. Na boksi hili bwana limependeza kweli, liangalia angalia tu boksi ile la mseto, basi wale wadudu wa malaria watakufa. Kwa hiyo hakuna hiyo. Na wengine wamekwenda mbali mpaka magari hapa naandikwa aya za inna Allaha ma'a sabirin, hadha min fadli rabbi. Aya hizo kwenye mabasi, magari. No. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni Qur'ani, maneno haya Qur'ani. Kwa nini kwenye gari yataje wewe kila wakati Allahu akbar, la ilaha illa Allah? Unaona, unapata thawabu. Naona hadha min fadli rabbi. Ukiwa unakumbuka neema alizokupa Allah, ukiwaangalia wengine ni watu duni, sema hadha min fadli rabbi. Sio kwa neema hizi unajifaharisha, unawaona wenzio hawana akili. Hadha min fadli rabbi, ni katika fadhila ya Mola wangu. Sio kuandika kwenye gari. Kuna hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivi havifai, vipo vingi sana watu wanafanya.
Inachukuliwa ile tiwa kwenye frame yenye kioo, Ayatul Kursi au Ikhlas, Qul wallahu, inawekwa sitting room pale, huku juu na ua zuri sana
Hiyo anaweka mpaka taa.
mpaka taa kama indicator vile vijitaa vidogo, mgeni akija bana kuashiria wewe mtu wa dini sana, kumbe mshirikina. Kwa hiyo haikuja Qur'ani katika sura na nyingine katika hili linafanana swali la ndugu yetu. Kuna simu hizi hapa, mtu anaweka aya za Qur'ani, ndio miito ya simu, akipigiwa asoma aya hii. Haifai wala sio kwamba wewe ndio mtu wa dini sana, unaheshimu sana, umedhalilisha Qur'ani. Na hiyo itakuwaje ikiwa simu inaita? Pupa ya huyu mwenye simu huwa ni nini? Kusikiliza ule mlio au kusikiliza anayempigia? Sasa umeweka mtu wa Qur'an, aya za Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, unakata kusikiliza habari, asalamu alaykum, asalamu, nipo nyumbani bwana. Allah anazungumza, wamkatisha, wamsikiliza huyu hapo. Umemtukuza, umemfedhesha hapo.
Na mwingine labda shekhe, labda anaitwa na malaya ndio kutumia hiyo Qur'an.
Mwingine ni hawara yake. Kwa hiyo haifai bwana, haifai kabisa. Yaani matumizi ya Qur'ani tuitumie, tujipambe nayo katika kuifanyia kazi, kuisoma, sio majumba yetu kuta zinapendeza aya za Qur'ani. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Hapa kuna nyota, hapa kuna mwezi. Lakini hao watu wa nyumba hiyo hata kuswali hawaswali. Ingia ndani pale sitting room pale, kuna msahafu umejaa vumbi, upo juu ya kabati, hausomi. Mchawi aingia Qur'ani ile msahafu mzima ule usome, hata uweke karibu na mto wako hapo, kichwa umeweka hapo, umelala, msahafu uko hapo, mchawi atakuja, shetani atakuchezea. Haiwezi kusaidia Qur'an namna hiyo. Mimi siweki mbali na Qur'an, kwa hapa nalala hapo. Umeisoma? Huwezi kujua kusoma hata sura hizi tatu mbili hizi, wallah, rabbil nas, rabbil falaq. Pia Muislamu unakuwaje huna Qur'ani wewe hata kwa uchache huo? Tena ukisoma hizo wapata thawabu, ukisoma wapata ulinzi. Achukua hizi, wengine wachukua Ayatul Kursi inashonwa na kitambaa alafu inatundikwa pale, ile ni hirizi. Qur'an uifanye hirizi wewe, ile haibandikwi pale, yasomwa. Ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kuna mtu kitabu cha surati Yasin kile kidogo anatembea nacho kwenye mfuko wake ya koti mpaka chooni anaingia nacho na nini. Mimi mtu anichezee bwana, unaona hichi kitabu sikiachi, nikisafiri popote ninacho. Mtu aniguse aone kama anguki hapa na kuharisha. Wapi bwana, wewe hujui matumizi ya Qur'ani si hivyo, utachezewa tu. Kwa hiyo aona muda umekwenda, Allah akufanyie.